Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Harmonize tunafahamu ni moja kati ya msanii ambaye kwa hivi sasa anaitikisa sana Tanzania, na kadri siku ambavyo zinasonga inawezekana akawa ni moja kati ya wasanii ambao watakuwa na legacy ambayo ni kubwa sana kwenye muziki wa Tanzania. Lakini ukiachana na hivyo, ni moja ya msanii ambaye tumeona moves zake, aliachia Afro Bongo, moja kati ya EP ambayo imefanya vizuri, lakini right now pia anafanyia kazi EP yake nyingine ambayo ameipa jina la Bongo to Lagos, ambayo itakuwa ina include wasanii mbalimbali kutoka nchini Tanzania. Sasa siku ya jana Harmonize aliamua kuanza ku appreciate watu mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha zao za malejendari, tunaweza tukawaita hivyo, kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na moja ya mtu wa kwanza kabisa kumweka kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa ni producer huyu ambaye alikuwa anawakilisha Bongo Records, namzungumzia Majani, ambaye tunajua amefanya hits nyingi sana na ni msaada mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini mtu mwingine wa pili alikuwa ni Master J, ambaye Master J pia amewahi kuzungumza na kusema kwamba Harmonize mmoja kati ya wasanii ambao wanawakubali na yeye ni shabiki yake mkubwa sana. Na baada ya kuandika vile, Master J alitoa shukrani zake akasema, shukrani sana my brother, much respect, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki your hustle. Umeona bana. Na alikuwa akiandika tu respect na kuweka emoji ile ya kopa. Baada ya hapo aliweka picha pia ya Prince Dully Sykes na akaandika pale akaweka respect na akapita. Alikuja tena akaweka picha ya kwake anaitwa Q Chief, akaweka respect pale, na baada ya hapo aliweka pia picha ya Lady Jaydee akaandika respect na akaweka love emoji. Na Lady J alipoona kiukweli alionekana kuwa surprised, akaandika pale, oh this is great, blessings baby bro, more life to you. Umeona bwana, so it's something like mtu hakutegemea kwamba wow, mtu anaweza kufanya kitu kama hiki. Aliposti pia picha ya Raisi na Raisi akaona pale akaweka emoji ya love pamoja na shukurani. Vile vile aliposti picha ya Mheshimiwa Sugu, aliposti pia picha ya Professor J, mbunge huyu kwa hivi sasa. Mbali na hivyo pia aliposti picha ya Mr Nice, aliposti tena picha ya TID Mnyama, na mbali na hivyo aliposti pia picha ya Mr Blue Baisa Babylon Busy, na pia akaposti picha ya Juma Kasim Nature Kiroboto. Lakini pia kupitia Insta story yake ni mtu ambaye amekuwa akisikiliza sana nyimbo za kizamani, so hatujafahamu ni kitu gani ambacho anakuja nacho Harmonize kwa hizi picha ambazo ameziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini watu wamehoji na wengi wakawa wanasubiri kwenye comment, wanasema kwamba wanatamani kuona akiposti picha ya ALIKIBA. Na yeye katika moja ya mahojiano yake amewahi kuzungumza na kusema kabisa kwamba yeye hana tatizo lolote na ALIKIBA, so maybe anaweza pia akaweka picha yake, kwa sababu kama ni mtu ambaye alimuinspire kwa namna moja ama nyingine, ni dhahiri shahiri kwamba lazima ataiweka picha yake. Lakini ngoja tuone ama tuendelee kusikilizia na kuona ni kitu gani ambacho yeye atakuja nacho kupitia Instagram account yake. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike at FJTV. Tuzidi kuwa karibu zaidi na upate yote unayostahili kuyapata.